Bwana Yesu asifiwe. Ni wiki kadhaa nilisema mahali hapa mwanafunzi mwenzetu ameondoka kusali hapa akaenda kusaidia nabii mmoja aliyeko hapa Dar es Salaam, na anapata maelekezo ya namna ya kuishi katika maisha yake. Na nilisema nilipododosa juu ya maisha ya nabii na huyu, unaona kuna kitu kimekwisha kuingizwa ndani kisicho cha kawaida. Na huyu mwanafunzi, nisipepese maneno, nilipomuuliza, kwa sababu hapa tunatoka katika madhehebu mbalimbali, nilipomuuliza wewe ulikotokea umetokea wapi na ulikuwa unasali wapi, akasema nilikuwa nasali KKKT. Nilizungumza naye juzi nikiwa na mchungaji mwenzangu mmoja wa kanisa la AICT, mtu mmoja ambaye alionywa kwa kosa alilokuwa akifanya ndani ya kanisa la AIC, akasema hapana, mimi sitasikiliza maneno yenu. Alitoka kanisani. Alipotoka alipokelewa kwenye kanisa moja, na alipopokelewa alionekana kuwa bright, alionekana kuwa na vipawa, na alipopokelewa yule kiongozi wa huduma ile anatokea Nigeria, alimpenda na akawa mtu wa pili, akamfanya kuwa mtu wa pili katika huduma yake. Huduma inakuwa ina fedha na mambo yaliendelea. Mtu huyu aliyeonywa kwenye moja ya makanisa yetu ya CCT akakataa akaenda kule, kilichotokea yule mtu alitakiwa pande cheo. Nazungumzia mtu ambaye yuko hapa Dar es Salaam, alikuwa mwa AIC, sielewi kama amesharudi huko AIC, sielewi, lakini yaliyotokea ni habari ambazo yeye mwenyewe amezishuhudia juzi. Alipotaka kupandishwa cheo au nafasi au daraja, akaambiwa nenda kasome miezi mitatu. Wapi? Kenya. Utasoma kwa muda wa miezi mitatu. Atakachokisomea ni kusoma, kuwa na uelewa wa namna ya kutumia maji, mchanga, nguo, sijui mafuta, vyote hivyo ambavyo kuna chumvi. Alienda akasoma miezi mitatu kule Kenya, akarudi. Aliporudi, watu wa Mungu, kila ambacho kinakuwa kimewekezwa na Mungu, misingi yetu au doctrines zetu ambazo tumejengewa katika makanisa yetu haya, kuna namna ambavyo tulikubaliana tuje pamoja. Kuna kitu huyu mtu akawa anashuhudiwa huko ndani siko sawa, lakini kabla hajafanya maamuzi yoyote yale katika huduma ile alikuwa anasumbuka. Kilichotokea, huyu ndugu aliitwa na mwenye huduma akamwambia, sasa unatakiwa upande daraja. Okay, akakubali. Kwa hivyo unatakiwa usafiri kwenda Nigeria kwa ajili ya kwenda kuwekewa mikono. Akasema ni sawa. Tickets zikawa issued, na kesho kutwa asafiri. Leo mke wake akaugua vibaya, nimetumia hiyo lugha, yani akawa mahututi. Akaenda kwa mwenye huduma akamwambia, sasa siwezi nikasafiri kwa sababu mke wangu yuko namna hii. Akaambiwa Kuwekewa mikono au kupanda daraja ni muhimu zaidi ya huyu. Yule mtu akashindwa kabishi, akakataa. Alipokataa wakakosana na mwenye huduma. Alikuwa amepewa gari na nyumba mahali sehemu ambayo Dar es Salaam zikitajwa unasema mtu huyu yuko Dar es Salaam, sijui wengine hatuko Dar es Salaam, mimi sielewi. Mimi najua wote tuko Dar es Salaam, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Akanyang'anywa gari, nyumba na mshahara mkubwa ukashushwa. Yule wa chini yake na huyu jamaa akapandishwa nafasi ile, akachukuliwa yeye. Alipokataa huyu jamaa kwenda na ikajulikana haendi, mke wake akapona. Aliyekubali na tiketi zikaandaliwa aende, akaenda. Akiwa kule siku tatu amefika, mke wake akaugua ghafla na akafariki. Akamomba kuja kuzika, akaambiwa lililotuleta ni muhimu zaidi ya kwenda kuzika. Friends, ziko roho zidanganyazo katika dunia hii tunayoishi. Cha ajabu zaidi, aliporudi yule jamaa, alirudi, walipoenda kupokea walirudi na nusu gunia la unga ambao ni mchanga, wakarudi na ndoo tatu za mafuta. Na mambo yaliyoendelea katika huduma ile ni watu kukimbilia, oh, namuona Bwana, nafunguliwa, ninamuona. Na cha ajabu, wako watu ambao walikuwa wanaonekana hata wa madhehebu yetu wanamwacha huyu Yesu, wanakwenda kule wakidhani wanachokiona ni miujiza ya kweli. Kwa nini kuleta jambo hili? Ziko roho zinazodanganya katika maisha yetu na ulimwengu tulio nao. Kwanza roho hizi mahali zinapoanzia na kujenga msingi ndani yetu, zinaanza kututazamisha na kutupa tafasiri ya kitu kinachoitwa dhambi kana kwamba ni neno lililokosewa maana yake au ni nini kinachoendelea katika dunia, tukajiona ya kwamba tuko salama, maisha tunayoishi tukayaona kuwa yako sawa, lakini kumbe tuko kwenye dimbwi la ukengeufu, tuko kwenye dimbwi la maisha ya dhambi na tunaona tuko sawa. Na mazingira yanayotengenezwa leo ni kwamba our messages today that we should deliver hazitakiwi kuendana na element yoyote inayoitwa dhambi. Kibiblia, dhambi ni uasi. Dhambi, sin is to miss the mark. Mungu ameweka kusudio lake, maisha ambayo tunatakiwa tuishi, lakini tumeshindwa kufikia lengo lile ambalo Mungu ameweka. Na badala yake kuna kitu kinaitwa tunaishi kwa neema, ndicho ambacho kimebebwa na wengi leo, ya kwamba tuko kwenye agano jipya, tuko wakati wa neema. Unaweza ukatenda dhambi na ukatubu, hakuna shida. Watu tumelewa na maneno haya. Profesa mmoja alipokuja darasani akaingia na neno tu hili akasema, sin is sweet, discuss. Ilitutesa siku hiyo. Dhambi ni tamu. Katika mtazamo wangu nikakubaliana naye, dhambi ndugu zangu ni tamu, tamu, tamu. Dhambi yoyote ni tamu. Unapokuwa una mtazamo wa jambo fulani kulifanya, wengine tunaona ni jambo baya, lakini wewe unaona jambo hilo kulifanya ni kitu cha kawaida. Sasa hebu sikiliza maneno haya. Dhambi ni tamu, lakini pia dhambi inapendwa. Halo, naamini naongea na malaika walioshuka kutoka mbinguni asubuhi. Kwa hivyo inawezekana msielewe terminology hizi, lakini natamani unielewe. Bwana asifiwe. Dhambi ni tamu, lakini pia dhambi inapendwa. Kingine, dhambi inalindwa. Dhambi inalindwa. Sasa katika muktadha wa mambo kama mambo haya matatu, kwamba dhambi ni tamu, dhambi inapendwa, dhambi inalindwa, kanisa tunahitaji kujua ya kwamba maisha ya dhambi ni uasi. Mtu yeyote ambaye anakuwa ametembea na kukubali kuishi maisha ya dhambi, ni kwamba anakuwa amekosa kufanya kusudi la Mungu. Katika kitabu cha Warumi, naweka tu msingi wa somo na tutazungumza jambo hapa la kutusaidia. Katika Warumi 6 tuliyosomewa, Paulo anawauliza Warumi, anasema ni nini basi? Ni nini basi? Anapozungumza neno ni nini basi, huko nyuma wamekuwa na dialogue, amezungumza mambo mengi mazito. Anafika mahali na mazungumzo aliyokuwa anaendelea ni sheria na neema, haki, ndo maneno ambayo yanatawala katika mazungumzo ambayo Paulo anayaleta mahali hapa. Kuanzia ule mstari wa kwanza, yeye anaanza kusema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Wayahudi, kanisa la kwanza lilipotambua ya kwamba neema ya Mungu imeachiliwa, na mafundisho halisi ilikuwa ni kwamba Mkristo haishi kwa kufuata sheria isipokuwa tumeokolewa kwa neema. Mafundisho haya yaliwachanganya watu na wakasema, basi kama ni hivyo, mtu yeyote anapotenda dhambi anaweza akasamehewa, basi ya nini kuendelea kujitesa? Kila siku tumetubu, kila siku tumeenda kunawa, tumejiosha. Mambo yaliendelea na kanisa la Mungu likachafuka, watu wakakaa kwenye maisha ya dhambi wakijua ya kwamba neema ya Mungu imedhihirishwa na unaweza ukaenda mbele za Mungu ukatubu, na katika kutubu akakusamehe na ukaendelea na dhambi au na maisha kama ambayo umeyazoea. Anapoendelea huku katika kusema kwake ule mstari wa kwanza, tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi, anasema hasha. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Ule mstari wa 15 anasema ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Paulo anafafanua. Moja ya kitabu wanatheolojia wanasema kina cover Agano Jipya na la Kale. Kitabu cha Warumi kimezungumza kwa upana juu ya kitu kinaitwa doctrine ya kanisa Na Paulo kwa usomi wake, kwa udadisi wake, kwa commitment yake katika kumtafuta Mungu kama mtume aliyeitwa na Mungu kwa kuchapwa, alipogeuka katika kumtumikia Mungu, yeye mwenyewe alikuwa mtaalamu wa kuishi maisha ya dhambi, kufuata sheria, lakini huku akimtumikia shetani kwa nguvu zote. Alipokuja kutambua kweli na nuru ilipomwangazia, anawaambia Warumi, sisi tulioifia dhambi hatupaswi kuishi maisha ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sielewi masomo haya kwa nini yanaletwa, lakini ukiwauliza watu masomo ambayo tungeyaleta wangesema tulete masomo mengine ambayo yatatusaidia kupandisha GPA zetu, biashara zetu na vitu vingine. Lakini Paulo anazungumza na kanisa, Mungu anazungumza na kanisa la CCT. Anachokizungumza ni kwamba watu wa Mungu hatupaswi kuzoelea maisha ya dhambi. Na maisha ya dhambi yanachosababisha kwa Mkristo yeyote, jambo la kwanza ni upofu wa rohoni. Mtu yeyote anayependelea dhambi, mtu yeyote anayeendekeza dhambi, mtu yeyote anayefagilia dhambi, anaye entertain dhambi, inapofusha macho yake ya rohoni. Iwe ni kiongozi wa dini, iwe ni Mkristo, iwe ni mtu yeyote katika dunia hii, tabia ya dhambi huwa inapofusha maisha ya mtu. Wengine mnaweza kuwa mnamshangaa huyu mtu, pamoja na CCTV kamera zimewekwa kwenye ofisi hii ya serikali, lakini yeye anadiriki kubaka mtoto kwenye ofisi yake. Hivi shida ni nini? Wengine mnaweza mkashangaa, maisha ya rushwa ni maisha mabovu, lakini yeye anachokiona ni kitu cha kawaida. Wengine mnaweza mkashangaa, mtu huyu ana mme wake, lakini hatosheki wala hakai na mme wake. Wengine mtashangaa, mtu ana mke wake, lakini hawezi akakaa na kutulia na mke wake. Hebu sikiliza mtu wa Mungu, tabia ya dhambi inaleta upofu. Mimi sielewi kama umekaa jirani na mtu ambaye ni kipofu au anaona. Nisaidie kuuliza ndugu yangu, uko namna gani? Haleluya. Haleluya. Jamani, mbona amen zimeenda survey au Msewe au Kilimahewa pale kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ina tabia ya kuleta au kusababisha kifo cha kiroho. Mtu anakufa kiroho. Mungu alisema mtakapokula hili tunda hakika mtakufa. Na walipotenda dhambi kweli, Biblia inasema matokeo ya Adam, cha kwanza kilichotokea, kifo cha kwanza hakikuwa cha kimwili, ilikuwa cha kiroho, kwa sababu mahusiano ya Mungu na Adam walivyokuwa wakifurahiana na Mungu, matokeo yake ni kwamba walianza kuonana maadui. Adamu anamkimbia Mungu, anakwenda kujificha, na kujificha kwake ilikuwa ni kifo cha kiroho. Na mtu mmoja akasema ni afadhali mtu afe kimwili hapa duniani apotee, lakini sio kifo cha kiroho, kwa sababu kifo cha kiroho kinamtenga mtu na Mungu wake eternally, maisha yale ya milele, forever and ever. Mtu huyu Anatengwa na Mungu, anakuwa katika maisha ambayo si ya furaha. Lakini kifo cha mwili kinaweza kikakutenga na dunia, lakini kikakusogeza kukaa na Mungu milele. Ndugu zangu, maisha ambayo Paulo anayakataa kwa Warumi, anayakataa kwa kanisa, ni maisha ya kuzoelea dhambi. Tabia ya kuzoelea dhambi inaleta upofu, inaleta kifo cha kiroho na kimwili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naiona amen imepotelea Kariakoo tena. Haleluya. Kitu kingine, dhambi inasababisha kitu kinachoitwa majuto. Majuto. Unaweza ukamuona, pamoja na kwamba tumedefine kule dhambi ni kukosa, ni kumkosea Mungu, to miss the mark, kukosea kusudi la Mungu, na unaishi maisha ambayo si mapenzi ya Mungu. Lakini matokeo ya kuishi katika dhambi, mtu huyu anakuwa ni mtu wa majuto. Unaweza ukamuona kimwili ni mtu wa kucheka, wa kufurahi, lakini huko ndani kuna kitu ambacho nafsi yake huwa inamshtaki. Na kwa hivyo anaweza akawa anakula vizuri, anaweza akawa anavaa vizuri, anaweza akawa anatembea huku duniani, lakini ndani yake ni mtu wa majuto. Regret. Mtu anajuta. Katika maisha haya, mtu wa Mungu ambaye hajakusudiwa kuishi kwa majuto, Biblia inatutaka, Paulo anasema, je, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Bwana Yesu asifiwe. Niwaulize swali, unaonaje mtu anayeendelea kupewa misaada mahali akienda anafurahia misaada, halafu anakuja mtu anamwambia, mimi natamani usiendelee kupata misaada ya namna hii, natamani kukupa njia ambayo wewe utajitegemea na wewe uje uwe msaada kwa watu wengine. Halafu mtu anakwambia hapana, nimezoelea haya maisha, yani nikifika tu napewa sukari, napewa vyote ninavyohitaji, ninakwenda, ninatumia wiki mbili, wiki tatu, narudi. Anamwambia hapana, kuna njia nyingine ambayo wewe unaweza ukawa msaada kwa wengine. Mtu huyu anazoelea kusaidiwa, lakini hataki kuonyeshwa njia ambayo yeye anaweza akajimudu na kusaidia wengine. Paulo anauliza, je, tudumu katika dhambi? Paulo anasema hasha, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Maisha tuliyo nayo, nataka kusema hivi. Moja ya vitu ambavyo vimelivuruga kanisa, limevurugwa na kitu kinachoitwa mafundisho ambayo ni ya uongo, roho zidanganyazo ambazo wengi wamezikumbatia, wanaanza kufundisha mafundisho mabovu na wanakumbatia, wanatheolojia wanatumia neno dogma, yani a set of belief. Mtu anasimamia hilo fundisho. Mtu tu ameibuka from nowhere, hana misingi mizuri ya neno la Mungu, anakwenda kuchota hapo. Na Wakristo wengi leo, tena ajabu iliyo ya ajabu zaidi ni kwamba wana namba za simu za wachungaji 200, 100 katika simu zao, na wachungaji wengine tunaowachunga tunaoitwa ni wachungaji wao, ni wachungaji wa kuja kusema hi hi, but let me tell you, I have got my prophet, my prophetess, my pastor, my leader, my mentor.
Yaani kuna maneno mengi ambayo yanaingizwa huko. Muulize maisha yake huyu mtu anaishi namna gani. Mtu mmoja akasema hivi, a biblical false prophet was a servant of the devil attempting to lead the people away from the truth. Anakuja kwa maneno mazuri, anakuonyesha yuko na msingi mzuri, lakini huko ndani, acha nikwambie, wachungaji tumeonywa, mioyo yetu lazima tuangalie mioyo ya watu. Kanisa linaendaje? Wachungaji tunaendaje? Na leo unapolitazama kanisa, watu wanakimbia kimbia, watu wanakimbia kule, wengine wanakimbia maonyo, wengine wanapoambiwa maisha ya dhambi. Kanisa linalofundisha na kukemea dhambi ni kanisa ambalo watu wengine watalitoroka, watasema kanisa la kizamani. Lakini acha nikwambie, makanisa ambayo tunayakimbilia mengine yamebeba roho hizi ambazo nataka kukwambia. Timotheo wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa kwanza hadi wa 3 inasema hivi, 1 Timothy chapter 4 verse 1 to 3 inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe. Hebu chunguza kama kuna watu hawataki kuoa au kuolewa. Bwana asifiwe. Si mimi nasema, ni neno. Bwana asifiwe. Yona, Bwana Yesu asifiwe. Namuona alumni wa UDSM hapa muda mrefu, namwambia tu Bwana Yesu asifiwe, alafu anageuka. Mimi sijakwambia umezuiwa kuoa ndugu yangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukurani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Ukiangalia maneno haya yana uwiano mkubwa na maisha ya dhambi. Mtu anazoelea maisha ya dhambi kwa sababu ziko imani ambazo watu wanataka kuishi huko, watu wanataka kuongozwa na imani hizo, na matokeo yake wako watu wengi tunao makanisani ambao imani zao zimekwisha kutekwa. Matokeo yake wanaishi kwa majuto, sio majuto tu, kingine ni hasira. Wana hasira, wana uchungu ndani yao, wana uchungu. Kuna watu pensheni zao zimeliwa na wachungaji. Anamwambia ili nikuombee, kalete fungu lako lote la pensheni ulilopewa, kalete mshahara wako wote, kalete sijui vitu vyako vyote. Wako watu wanalia, they have gone through stress, even depression, na hata wengine wamepotea katika dunia hii kwa sababu ya mambo yanayoendelea. Nilishawahi kuambia mtu mmoja tajiri alikuwa mwanasheria pale Nairobi, nyumba yake alikaribisha kiongozi wa dini mkubwa, nikimtaja utamjua, akamkaribisha, akawa anakuja kufanya counseling, anafanya counseling. Baada ya muda, baada ya mwaka mmoja, mama yule sijui kitu gani aliingiziwa, alikarilishwa, aliaminishwa, akajikuta anasema hii nyumba yangu, a mansion, a mansion ninaitoa kwa kazi ya Bwana, kwa mtumishi wa Bwana. After some years later, watoto walipokuja kuuliza, "Mom, what is happening? What is the title deed?" Nasema na yeye ndo kama anatoka usingizini. Kwanza yuko wapi?
Kumbe ameshakabidhi kwa mtumishi wa Mungu, naye amekwisha kubadilisha. Na kwa hivyo kwenda kuangalia kule, wanakuta mmiliki ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Hata nikimtaja mnamjua, the mighty prophet Owuor. Ana madevu yame. Ushawahi kuona mtu huyo? Nenda ka Google leo utakutana naye. Yani ametoa nywele, kuna nywele tu huku pembeni, ameacha hizo ndevu, anasema ni kama za Samsoni, sijui namna gani. Nenda ka Google the mighty prophet Owuor. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni case na ilikuwa kwenye news, si kitu ambacho naweza kuogopa nami kusema kwenye vyombo vyetu hapa. Iko, nenda ka Google, iko mahali pale. Lakini by then ikiwa naendelea, tulikuwa huko Kenya, ilikuwa ni shida. Kuna watu ambao wameishi kwa hasira, wameishi kwa uchungu, kwa sababu wanasikiliza roho zinazodanganya. Wanataka watembee kwenye dhambi, wanataka watembee kwenye mafundisho ya uongo uongo, na hata kututisha saa zingine wachungaji, maaskofu. Lakini acha nikwambie, je, tudumu katika dhambi? Paulo anasema la hasha. Je, wana CCT tudumu katika dhambi? Lubadanja anasema la hasha. Je, tudumu katika dhambi? Sio Paulo wala Lubadanja, lakini Mungu mwenyewe anasema watakatifu ndio watakaoirithi nchi. Haleluya! Bwana asifiwe. Katika Zaburi inasema Mungu anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Watakatifu walioko duniani ni watu gani? Ni wale waliokataa kuishi maisha ya dhambi. Yesu, unaweza ukajikwaa. Yesu, unaweza ukakosea. Ukitaka kujua dalili ya mtu, ukitaka kujua mtu aliye na hofu ya Mungu ndani yake, akikosea mara moja kuiba sadaka, mara moja, mara moja akikosea, unajua huyu baba alikuja tu alinidanganya, sielewi ni nini kilitokea, nikajikuta nimelala naye. Angalau tukusikie unajuta na kusema sielewi, lakini sikusikika na kuonekana ndo maisha yako. Hiyo inatuonyesha dhambi ni tamu, inalindwa, inapendwa. Lakini Paulo anauliza, je, tudumu katika dhambi? Hebu muulize jirani yako, atajibu namna gani? Muambie akope maneno ya Paulo, la hasha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tunakuona maisha yako yako namna fulani kuna watu ambao wameenda kufuata mafundisho haya ya roho zidanganyazo ambazo dalili zake unaweza ukazitambua kwa njia ifuatayo. Ya kwanza ni mtu au mtumishi au dhehebu linaloweza kujiinua zaidi ya Kristo. Kama ulishatembelea mahali ambapo mtumishi anajisema mimi ndo mwenyewe, mimi ndo mwenyewe, kama maana najua kuna wengine wanatembea na kufika kule, wengine wana sehemu tatu nne za kuabudia. Hapa anapita tu anawaambia hey, mpo, bahasha yangu iko vizuri, alafu anakwenda. Sikiliza, mtu au watumishi au dhehebu linalojiinua zaidi ya Kristo. Ukiona ninajiinua zaidi ya Kristo, uanze kuona upagani, dhambi kubwa imeingia kwa huyu mtumishi. I better quit the ministry, nikaenda kulima sijui mchele au kuchimba dhahabu, na maeneo yamechukuliwa na wawekezaji, sijui nitachimba wapi. Sisemi wawekezaji ni wabaya, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Lakini jambo jingine, ukitaka kuona dhambi inalindwa na maisha ya roho zidanganyazo, kuna mambo yanayotokea.
Mafundisho yenye ukengeufu yanafundishwa. Mafundisho yenye ukengeufu. Haleluya. Ukisoma katika Petro wa pili sura ya pili ule mstari wa pili inasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo watakaojiingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wajuzi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Hello. Second Peter kama sio Second Peter, Bwana asifiwe. Second Peter inasema, Second Peter 2:2 inasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo. Hata leo manabii wa uongo ambao wengine tafasiri zao wamewatazama tu hawa wenye huduma, wamekuja hata kwenye madhehebu yetu ya CCT, hata kwenye vikundi vyetu hivi tulivyo navyo, unaweza ukakuta yuko nabii au mtu ambaye kazi yake ni kukengeusha watu, kazi yake ni kudanganya, ni kuleta a certain kind of belief, dogma, na kuwaaminisha watu na kuwaingizia kakitu ka namna hiyo, wamuone yeye ni mwalimu, ni mtunza watu, ni yuko hivi, anaweza kaongoza, lakini huko ndani watu wengine wanaingiziwa rebellion, mtu anaingiziwa ukengeufu, uasi. Lakini tabia ya dhambi au kitu kinachozaliwa kingine ni kiburi, kiburi, kiburi. Tunapokuwa katika neema hii tuliyo nayo, Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa chini ya neema, tujue neema hii imetuzalishia watu wenye viburi, kwa sababu dhambi imetawala, imekamata. Mtu amezoelea wizi, mtu amezoelea uzinzi, mtu amezoelea ushirikina, mtu amezoelea wizi wa mitihani. Ukimgusa kwanza, ukimwambia, anakushangaa. Ni mtu aliyejaa kiburi. Mama, baba, mwanafunzi, msomi, tajiri, mtu aliyejaa kiburi. Hawezi kuonywa na watoto, hawezi kuonywa na mke, mme, hawezi kuonywa na mwajiri wake, hawezi kuonywa na chochote. Ni mtu aliyejaa kiburi. Dhambi ni tamu, inapendwa, inalindwa, lakini matokeo yake inazaa kiburi. Kiburi. Malaika aliyepata nafasi nzuri ya kuhudumu mbele za Bwana, alipobeba utukufu na kusema mimi ndo mwenyewe, alipobeba kiburi, alipoota kiburi, alishushwa na hakuonekana. Kuonekana kwake alionekana huku duniani, na leo anaingia kwa watu, leo anabeba watu, leo anakamata watu. Anakamata watu katika kiwango ambacho wako vijana leo tunapowaambia juu ya dhambi, anakuona mchungaji, really? Mchungaji, are you serious? Talking about sin. Unaniambia mimi katika mahusiano yangu nisilale na rafiki yangu? Hivi kweli mchungaji una akili? Mchungaji, kwa hivyo ulienda shule kuja kuzuia watu tu wasifurahie? I know sex is one of the pleasures. Lakini sex outside the context of marriage. Sikiliza kanisa, tendo la ndoa nje ya ndoa ni uharibifu, ni dhambi. Kwa hivyo unakuta vijana tunapowaelekeza Mtu anaota kiburi, anakwambia pastor, yani kama najua shida yako huna pesa. Bwana asifiwe. Hata kama sina pesa, tuseme la hasha, kwamba hatuwezi tukadumu kufanya maisha ya dhambi, kuishi maisha ya dhambi kwa sababu neema ya Mungu inaongezeka. Hapana, hapana. Tukienda namna hiyo, tutafika mahali tutasema, ya unajua homosexuality, ya jamani, hawa ni wenzetu, tuwakubalie tu. Biblia imeonya juu ya mambo haya. Kama kuna watu wameathirika na homosexuality, tunawakaribisha kuja kuwasaidia na kuomba nao na kuwatia moyo na kutokuwanyanyapaa, kama ambavyo mtu mwingine alivyo mlevi, kama mtu mwingine alivyo na kitu kingine, lakini si kusema hicho kitu ni kizuri. Bwana asifiwe. Aliyenielewa anipe tano za mbali. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunapozungumza juu ya jambo hili, wako watu wameoteshwa viburi na manabii wao na mitume wao na wachungaji wao, na hata wako maaskofu wamekumbatia dhambi, wako makamu wa maaskofu, wako wachungaji, wako mafadha, wako wazee wa kanisa, wako watendakazi katika makanisa, wanasema naweza nikatenda dhambi na nikatubu, naweza nikatenda dhambi. Watu wameota viburi, viburi, viburi. Tena wako radhi wamhamishe mchungaji au wamtese mzee wao wa mtaa, lakini ni kwa sababu ya kulinda dhambi ile tamu inayoendelea. Sikia mtu wa Mungu, tabia ya haya manabii au roho zidanganyazo, kunakuwa na nafasi ya ishara na miujiza kupewa nafasi kubwa kuliko maisha ya kuukulia wokovu. So the issue to do with miracles, that is the deal of the day. That is the deal of the ministry. Kama hakuna muujiza, yaani hapo leo hatujamuona Bwana. Kama hakuna mtu ameanguka na mapepo au ameponywa na kansa, ameponywa na ulemavu, ameponywa sijui alikuwa na HIV, ameponywa sijui vitu gani, yaani hapo leo wanasema acha tukaongeze kuweka mafuta na vitu vingine. Lakini nimewaambia yako mambo ambayo tunaingia huko, lakini itatugharimu. Nini kingine kinatokea kwa hawa kwa roho zidanganyazo? Mafundisho ya sadaka ya ukombozi ili ufunguliwe, ili uombewe, ili ufanyiwe counseling, ili uweze kuwekwa huru. Cha kwanza kwa receptionist anakwambia kumuona baba, kumuona mtumishi wa Mungu, kumuona the might prophet, lazima uweke hapa 500,000, lazima na ili aweze kufunga kwa ajili yako na kutembea na wewe, lazima 1,000,000, milioni kadhaa, na watu wamezitoa, wamezitoa. Mwambie jirani yako wamezitoa. Lakini ukiongelea bahasha hapa leo, jamani, tuna kitu fulani, huyo mtu mgumu kwanza anakuuliza, hivi bahasha nyinyi CCT bahasha ni ya nini? Matoleo ya bahasha kila siku hayajaisha, lakini kule no reasoning, no reasoning. Akishaambiwa ameitikia, anasema ndiyo baba, ndiyo mama, ndiyo nitafanya. Anashika simu au anaandika cheki, pesa zinakwenda. Sadaka ndiyo deal la siku. Ukiona hicho kitu, ukiona hicho kitu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hicho kitu kimbia. Usientertain maisha ambayo si ya Yesu.
Lakini kitu kingine, mafundisho yenye kusisitiza mafanikio ya mwili zaidi kuliko mahusiano ya mtu na Mungu. Hapa ninazungumza na wewe juu ya mahusiano yako na Mungu. Ukimbie dhambi, uepuke dhambi, ukae na Yesu. Acha kuzoelea dini, acha kukaa kwenye kanisa. Acha niwaambie, Bwana asifiwe. Kuna kitabu naandika kinasema upagani ndani ya kanisa. Wangapi mtafurahi kuja kukinunua? Upagani ndani ya kanisa, kwamba within the church kuna upagani. Mafundisho yenye kusisitiza mafanikio ya mwili zaidi kuliko uhusiano wa mtu na Mungu. Lakini kitu kingine utashangaa ni mtumishi au huduma yenye kutanguliza heshima. Yaani mtu huyo ni kama heshima yote, utukufu ni wake yeye huyo mwenye huduma. Kimbia, kimbia. Hii ni dalili na maisha yote, environment ya maisha ya dhambi ambayo kanisa la Mungu halijaitiwa katika mazingira hayo. Lakini ukitaka kujua ni wenye kuweka imani katika vitu badala ya Yesu Kristo. Ukiona ndugu yako yeye kila wakati anaongelea maji, yani chukua tu maji yaombee alafu kunywa. Yani akitaka kusafiri, hebu kunywa yale maji. Akitaka kuingia ofisini, kunywa yale maji. Akitaka kwenda chooni ili asitoke na yale mapepo ya chooni, kunywa maji. Akitaka kuendesha, kunywa maji. Au chukua kile kitambaa, au mwaga ule mchanga, au fanya hivi. Ukitaka kuona dalili ya roho zidanganyazo, mtu huyu anaweza kuwa ametekwa na yuko huko, na maisha hayo yamewapeleka mbali watu hawa. Ni maisha haya: maji, mafuta, vitambaa, sabuni za upako, nguo mnazijua, mikanda, kalamu, sijui na vitu gani. Nimenunua kalamu ya sio kununua, nimepata kalamu ya mtumishi wa Mungu. Kalamu ni kalamu, ndugu zangu. Bwana asifiwe. Kalamu ni kalamu, nguo ni nguo. Mpaka kuna watu wanaenda kwa waume zao, mume wangu, nguo za ndani ni hii, sasa baba amenipatia. Kuna waume wanawatandika makofi hawa watu, wanawatandika makofi. Bwana asifiwe. Mnakumbuka nikiwa mgeni hapa niliwaambia tukiwa wachungaji, mimi na mke wangu kwenye kanisa moja la AIC pale Nairobi, kwa miaka 3.5 tulipokea watu wageni pale kanisani, ni akina mama. Lazima mchungaji una katika kanisa ambalo wageni wanakuja, wanapoletwa, unazungumza nao. Tulipozungumza na hawa watu walikuwa na furaha baada ya kuja kanisani kwetu, lakini baadaye wakasema tulikotoka baba kulikuwa na shida, mchungaji, shida. Kauliza shida gani? Mtumishi wa Mungu haruhusu mwanamke yeyote, uwe na familia usiwe na familia, haruhusu mwanamke yeyote kuwa na mwenzi wake sexually kuanzia siku ya Alhamisi mpaka Jumapili. How many days? Umejifanya kuinama. Bwana asifiwe. Ngoja niulize, Mayenje, ni siku ngapi hizo? Sijakusikia, nimeona tu nanyosha. 4. Nabii wa Bwana anaamrisha wanawake wote hakuna kukutana na mwenzi wake. Nikauliza wale watu kule wanakuwaje? Hebu niambie, wanaume wa wake wa hawa watu hata kama hawaji kanisani au wanakuja kanisani. Anasema wanaume wengine huwa wanakuja kanisani wamekasirika, wanagomba, wanafanya fujo. Nani huyu anayetuvurugia ndoa? Nani huyu? Nani? Nani?
Wanawake wana shida, wana kitu huko ndani, hata nyuso zao zimekunjamana ajabu. Baada ya siku kadhaa hawa watu walianza kuchangamka na wakaendelea vizuri. Nini ninachozungumza? Kuna mahali watu tunapokwenda kazi yao ni kuvuruga, sio imani za kweli. Kuna watumishi wanakwambia mwanamke huyo aliyekuchezea chezea mwache, oa huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, fulani njoo. Unamuona huyu, mimi mtumishi wa Bwana nimeamuru achana na huyo. Divorce imekuwa kitu cha kawaida kama vitumbua vinavyopikwa na mama mchungaji pale. No. Dhambi ni tamu, inalindwa, inapendwa. Lakini leo ujumbe ninaomaliza na wewe ni kwamba hatutakiwi kudumu katika maisha ya dhambi, kwa sababu dhambi inaleta hasara nyingi katika maisha ya watu. Na sijamaliza haya mambo kuyaorodhesha, lakini ninachotaka kusema katika Isaya au Yeremia inasema uso wa Bwana umetengwa nasi kwa sababu ya uovu. Tunajaribu kwenda mbele za Bwana tuombe, unakuta hata chaos ndani ya familia, ndani ya ofisi, ndani ya ukoo, ndani mahali pengine unakuta shida kwenye kwaya, dhambi ikikumbatiwa kwaya, dhambi ikikumbatiwa, hawako wameenda mission, na nyinyi mliopo mtawaambia, dhambi ikikumbatiwa, mabibo, praise and worship team, dhambi ikikumbatiwa, nakuta mtu yuko hapa amen, namna hii, lakini dhambi ipo. Anakwenda yani akiwa anaenda namna hii kama vile Yesu yuko Kariakoo anakuja, lakini mtu huyo hovyo, dhambi ni tamu. Mtu akizoelea kuiba sadaka kuacha. Mimi sielewi CCT kama kuna wizi wa sadaka, lakini najua upo. Makanisa kwingine huko tunajua yapo. Maofisini huko kuna wizi wa vitu mbali. Dhambi ni tamu, dhambi ni tamu, tamu, tamu. Vijana, unaishije na mwenzi wako katika mahusiano ulio nayo mnayoyaelekea? Akina baba na akina mama mlio katika ndoa, maisha yenu ya finance, maisha ya kifedha, maisha ya uaminifu katika ndoa yakoje? Waajiriwa huko maofisini, maisha yenu yakoje? Wachungaji na wainjilisti na watendakazi wenzangu, tuko namna gani katika utumishi wetu? Je, tunaendekeza dhambi kwa sababu ni wakati wa neema? Mungu atusaidie katika maisha tuliyo nayo, ya kwamba tuweze kumwishia Mungu, tuweze kumtumikia Mungu katika kila eneo ambalo yeye Yesu amekusudia. Mtu mmoja nilipenda jambo hili alilolisema. Anasema hivi: kanisa la leo haliwezi kubaki kuwa na uaminifu kama litaendekeza mafundisho na walimu wa uongo na kama hawatasahihisha na kuyakabili. Today's church cannot remain faithful if it tolerates false teachers and leaves their teachings uncorrected and unconfronted. We should confront sin. We should confront false teachings. Yaani kama kuna mafundisho ya ovyo ovyo, mimi mchungaji au katabia fulani kwenye kikundi kanaendelea, unakuta mambo yanavurugika, halafu tusiconfront, hiyo ni kitu ambacho kanisa la leo halitakuwa na uaminifu. Acha Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Nataka kumaliza na kuwaaga kwa kusema hivi: maisha yako yako namna gani? Maisha yako yako namna gani? Kwa huo umri ulio nao, kwa hivyo vipawa ulivyo navyo, kwa hiyo baraka ya fedha ulio nayo, kwa hiyo elimu ulio nayo, Kwa hiyo exposure ulio nayo, nyinyi vijana ambao hamjaoa na kuolewa, nyinyi wanandoa, nyinyi waajiriwa wa serikalini na kwenye mashirika, nyinyi kila mmoja maisha yako yako namna gani? Mungu akujalie kuweza kutazama maisha ya utakatifu. Maisha ya utakatifu ni kuanzia hapa duniani, tunajitahidi kukaa katika Yesu. Usione wengine tunaishi maisha sijui ya namna gani ukasema kwa sababu ni wachungaji, na sisi tunapambana. Kuna mahali unajaribiwa, kuna mahali unatikiswa, lakini unasema Yesu, nikikutenda dhambi nini nitakachofaidi? Unasema nisaidie, sitaingia kwenye dhambi hii, sitaingia kwenye mtego huu, sitakaa nivumilie dhambi hii. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unaweza ukamwambia Mungu, Mungu nisaidie, Mungu niwezeshe. Wako watu wengi wanalia, wako watu wengi wanateseka. Nataka kusema hivi, tunapokwenda kuomba, nilishawahi kusema mahali hapa, mtu mmoja mrefu na kitambi chake, Mganda, ana masters yake, gari lake zuri, anatoka kazini, ananunua gazeti mahali pale Kampala. Alipokuwa akinunua namna hii, mtu mmoja akaja akasimama mbele yake. Kifua hiki kilikuwa wazi, jinsia ya kike, alafu kanguo kalikuwa kanaishia hapa, alafu kitovu kilikuwa nje, alafu kanguo fulani kafupi. Akatazama kuanzia utosi hadi wayo wa miguu ya yule mama. Yule baba afisa wa serikali akajikuta anaangusha gazeti. Haijulikani dada yule aliingia saa ngapi kwenye gari, lakini yule baba hakwenda nyumbani kwake, alikwenda lodge, akaanza kutumia pesa zake na mke wake walizo toil pamoja. Akakaa lodge siku ya kwanza, mwanamke huyo anaanza kufaidi mwanamume wa mwingine. Akakaa kule siku ya kwanza, wiki ya kwanza. Kwa nini jirani yako amekasirika? Mwambie ni vipi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku ya kwanza, wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu, mwezi wa sita, baba wa watu yuko kwenye lodge, ameacha mkewe, ameacha watoto, ameacha familia, ameacha kanisa. Kwa hivyo yule malaya alichokifanya, alipompata tu namna hii, alimwambia, hey, can I get some amount of money? I can see you. Sijui alimwongelesha kwa Kiganda, sijui Kinyankole, sijui kinamna gani, lakini mama yule alienda akafanya shopping, akaleta nguo zingine kwa mwanaume na viatu na vitu vingine huko mnavijua, brashi, kiwi na vyote. Sijui kama Uganda kuna kiwi, lakini hivyo akahakikisha vyote vinapatikana ndani ya chumba kile. Baba akaanza kutafunwa, baba akaanza kuhangaishwa, baba akaanza kuishi huko. Miezi 6 hajawahi kukanyaga nyumbani kwa mke wake. Tukiwa tunazungumza haya, na familia hii ilikuwa ya Kianglikana ninayoizungumzia, baba wa Kianglikana. Tulitoka Watanzania kadhaa, tulienda mama wa familia hii. Ndugu zangu, kupokea wageni kuna raha, wakati mwingine kuna changamoto zake. Alipokea wageni wa Kitanzania, walipoingia wakauliza, "Mom, where is dad?" Hey, yule mama akasema, ni ngumu. Aliwaelezea wale akina mama walikuwa wametengenezewa chakula. Walipokuwa wametengenezewa chakula, wakataka wakiache kile chakula waingie kwenye maombi kumwambia Mungu juu ya huyu mwanaume. Maana walipoangalia fensi ya nyumba, walipoangalia bustani, walipoangalia nyumba yenyewe, walipoangalia magari yaliyoachwa mahali pale, walipoangalia, unajua kuna nyumba zingine unaweza ukaingia ukapotelea huko, na huyu mama nyumba Au familia ya huyu baba wamebarikiwa. Wamebarikiwa, lakini akaacha. Walipoangalia wakasema acha tuombe. Roho Mtakatifu akawazuia, msiombe sasa hivi, nendeni mkalale. Asubuhi wanajiandaa hawa kina mama, tukutane nao kwenye conference. Roho Mtakatifu akawakumbusha ombeni. Walipoomba maombi mafupi mafupi ya imani, wakaja conference, hawakutuambia. Jioni wamerudi, wanakula chakula mezani, wakasikia honi ya gari. Kuna walinzi wawili wa nyumba, walinzi wawili. Imagine walinzi wawili mahali, sawa? Walinzi wawili wako kule kwenye geti, mwingine yuko mahali. Mama yule akasema Akainuka yeye mwenyewe akaenda getini, si kawaida yake kufungua. Akakuta mlinzi anafungua sasa, lakini yeye macho yake akaona kama gari la nyumbani kwao. Alipoangalia vizuri ni gari la aliloondoka nalo mmewe. Si ndugu zangu, kuna wengine tukiondoka na gari ni hilo hilo, si ni hilo hilo? Lakini mama akagundua ni gari aliloondoka nalo, which means anaweza akabadilisha gari hili, lile na lile na lile. Alipotelemka mtu, akatelemka kama mtu anayefanana na mmewe, ni kama ana kitambi, ni kama hana, ni kama si yuko namna gani, kwa sababu mmewe alikuwa ni mtu ambaye ni giant, mtu ambaye anamjua, lakini aliposogea akakuta ni mmewe. Malaya ametafuna kitambi, ametafuna pesa, ametafuna, ametafuna, ametafuna. Biblia haijakosea kusema utunze, uchunge, ulinde mke wa ujanani. Ningekuwa mimi wewe ningechapa makofi. Bwana asifiwe. Simama tuombe, simama tuombe.